Na mtazamaji, Spika wa Bunge la Taifa Moses Wetangula ametoa changamoto kwa gavana wa Kisii Simba Arati na seneta wa kaunti hiyo Richard Onyonka kutatua tofauti za kisiasa baina yao na kukuza umoja kwa minajili ya ustawi wa eneo hilo na manufaa ya wakazi. Wetangula aliyeongoza juhudi za kuwapatanisha viongozi hao wawili alitoa wito kwa upinzani kuipa serikali ya Kenya Kwanza muda wa kutekeleza majukumu yake ambapo utendakazi wake unatathminiwa baada ya miaka 5.
Let nobody or anybody ever interfere with the peace, security and tranquility of our country. Tukienda kwa kura tubishane, tumalize, ule ameshinda aende bila kiburi, ule ameshindwa asidharauliwe. That is what our country should be. Apewe nafasi yake, afanye kazi. His report card will be evaluated in 2027. Mnakubali hao wangwana wafanye kazi pamoja? Usipofanya urafiki, what you need here is also needed in Nyamira, is also needed in Migori, is also needed in Narok. It's a question of priority.
Tunaomba serikali ya Mheshimiwa William Ruto, taxes. Hata mimi najua kwamba naweka taxes kidogo, lakini ipungue kidogo tafadhali. Hawa watu vijana wa pikipiki hapa watakwambia ile mambo maisha wanapitia. Mheshimiwa Rais akikubali anakuja, tunakaribisha yeye, tunafanya naye kazi na tunaomba yeye kazi kutoka ile iko juu. Hatuko vita yoyote. Sisi hawa watu ni watu wangu wote, wakuwe wa UDA, wakuwe wa UPA ambayo ni nyumba ya Omogusii, ikuwe ODM.